Bana, vipi mzangu? Kama kawaida, mambo fresh.
Salama vipi? Kama kawaida. Amani.
Uko ngangari.
Kama unavyoniona.
Unaitwa nani mwana?
Naitwa Musa Mjengi.
Musa Mjengi, huko hapo uwanja Uhuru, umetokea wapi?
Mimi natokea Magomeni Kagera hapa.
Magomeni Kagera. Safari ya Magomeni Kagera mpaka Uhuru bila shaka ni kwa ajili ya mnyama mkali.
Ndo nyumbani. Kabisa, tena unyama ni mwingi.
Mnyama?
Unyama ni mwingi.
Umejaa, unamwagika.
Vibaya mno.
Tuambie namna ambavyo umetoka nayo mnyama mwingi Kagera Magomeni kuja huku.
Huu unyama ni mwingi, nimetoka na Magomeni Kagera mpaka hapa Uhuru. Ni kwa sababu ya nini? Coastal Union. Kwa sababu hawa jamaa tuliwaomba TFF bwana, hawa jamaa tunawaomba tukiwa bado wa moto moto kidogo. Wakasema hawa wametoka kushinda hapa watakuja kutuweka bora. Sisi tumeshapeleka wachezaji wao wanaenda kufanya kupumzika.
Pumzika.
Sasa wamekuja. Unajua siku hazigandi. Ngoma leo tuko hapa. Sasa ni hatari. Na Coastal Union hajawahi kushinda popote. Msemaji wao alisema hata kama tukiweka uwanja mbinguni anaenda kutufunga kule kule.
Sabri huyo.
Sasa mimi namwambia kwa sababu ameleta mdomo mdomo, huwa tunawaheshimu sana Coastal Union, ila kwa sababu amechokonoa, acha tumuonyeshe kwamba hii ni Simba Sport Club.
Mdomo. Mdomo uliponza kichwa.
Ehe. Sasa acha leo tumuonyeshe kwamba hii ni Simba Sport Club.
Sawa.
Unapoongea uwe na mipaka, uwe na nidhamu.
Hivi
Lakini usipokuwa na nidhamu, tutakuja kuonyesha sisi kwa vitendo.
Yaani usirefushe mdomo mbele ya Simba.
Usirefushe mdomo mbele ya Simba ambao miamba mingi imeshindwa kumla Simba.
Sawa. Tena sio Tanzania, Afrika hiyo.
Sio Tanzania. Tanzania hamna. Sasa Tanzania nitamwongelea nani sasa?
Hakuna eh?
Kuna timu ya kujifananisha?
Hivi Tanzania hakuna eh?
Hakuna. Ipi?
Mimi sijui.
Ipi? Ipi timu gani?
Hakuna kabisa. Tunazungumzia Afrika.
Nimeshawakanda watu msimu ulioisha, nimeshawakanda sana. Na tumeanza msimu tena nimewakanda huko Tanga. Na hao wakosi wenyewe mashuhuda pale.
Walikuwa wanashuhudia nyumbani kwao.
Walikuwa wanashuhudia pale. Watu wamerudi hapa na nini?
Ngao.
Alafu kinachotokea
Kimataifa zaidi hiyo sasa.
sasa, sisi nguvu yetu tumetoka kule kimataifa. Sasa hivi tumekuja hapa shamba la bibi hapa Uhuru.
Sawa.
Tunachotaka Simba Sport Club ni matokeo. Na kwa sababu wameongea sana Coastal Union, sisi tunachotaka tuwape. Mimi nataka kwanza Jean Baleke niwekee 2.
Haaland huyo.
Alafu Onana.
Wile Somba.
Nikupe siri ya Onana leo.
Wanasema Onana ni mmoja peke yake duniani. Somba Somba. Yule Amani achana naye.
Yule wa Man U achana naye.
Onana ni mmoja tu.
Ni mmoja tu.
Somba Somba.
Somba Somba, na yuko Tanzania na yuko Simba Sport Club.
Yuko Simba Sports. Hello.
Mwenye rasta zake. Leo ananiwekea moja.
Tatu tayari nimehesabu hizo.
Za Jean Baleke hizi?
Ndio maana nikasema ni tatu.
Mwamba wa Lusaka.
Hajaacha vitu vyake vya Zambia.
Mwamba ambaye hajawahi kufeli. Mwamba ambaye kila siku watu wanamvalisha jenzi lakini anacheza Simba Sport Club. Mwamba ambao kila mtu anamuelewa.
Sawa sawa.
Yuko Simba Sport Club.
Yuko Simba Sports.
Lakini siku zote huwa anasajiliwa upande wa pili, lakini anacheza Simba Sport Club.
Anacheza Simba. Sawa sawa. Na ana ngapi?
Paka sisi Simba tukasema basi ndo wanaweza wakamchukua yule Chama.
Mpaka nyewe mumtosheke.
Tukisema sisi basi sasa kama tumefanya nungunungu kwa heshima yake anamwambia baba, miaka 10 ukiwa miaka 13 ukiwa Simba Sport Club, sasa katafute changamoto sehemu nyingine.
Kama mlivyomtosheka nungu nungu. Zaidi ya miaka 13. Haya nenda.
Ndio jamaa zetu kwa sababu ni timu ndogo wakasema huyu anatufaa sisi.
Okay.
Kwa hata Chama waendelee tu hivyo.
Kumtaka.
Lakini mwisho wa siku Simba tunasema bwana, ulichotufanyia inatosha.
Ipo siku atampata. Inatosha.
Nenda kule.
Kawapi kidogo na
Tumefanya hiyo, wakina Emmanuel Okwi wamefanya mambo makubwa Simba Sport.
sawa.
Lakini wakasema na sisi bwana hivyo ameenda. Amefanya nini?
Fanye kwa kina Juma Kaseja.
Bwana tusiongee mengi ya nyuma ila wanaelewa. Sasa hao tunawaambia hao tuwaache huko. Lakini hawa jamaa zetu wamejichanganya leo.
Tumewakuta. Mimi nimehesabu tatu bado hatujamaliza. Tulikuwa tumeondoka kwa Wile Somba tukaongea kwa Mwamba Sasa.
Kwa mwamba wa Lusaka ananiwekea hii
Moja. Ni nne hizo.
ni 4.
Sawa sawa.
Alafu anakuja kuingia kipindi cha pili, anaingia Moses Phiri.
Yaani hapo kipindi cha kwanza kimeisha.
Kimeisha.
4-0.
Ehe.
Jenerali anakuja.
Moses Phiri anaenda kufunga.
La tano.
Kuna mtu ambao anaitwa Kip D ambao wanamjua mkandaji.
Kibu Denga, mzee kwa kanda.
Anaenda kumalizia la 6.
La sita.
Leo tunaondoka na goli 6.
Tu basi.
Basi.
Kwa bila.
Kwa sababu gani tunataka tumwambie huyu msemaji wao wa Coast kwamba alisema anaipata Simba popote hata kama tukiweka uwanja mbinguni, basi tunamwambia si hatuendi mbinguni, ni mbali, kwa sababu hakuna mtu alienda mbinguni karudi. Hapa hapa chini ya jua.
Hamtaki kwenda huko, mwisho wa siku msirudi.
Hatutaki kwenda kule, tusirudi. Kule watu wanaenda warudi.
Hapa wanapoona.
Hapa hapa unapoona kwenye mwanga wa jua. Sio kwenye mataa, mwanga wa jua.
Bana, mimi nikuachie nguvu mwanangu za kushangilia.
Atafurahi sana.
Karibu sana tukapate burudani.
Tutakutana baada ya mechi.
Usije ukakimbia.
Mimi nishafika sasa, nitaondoka tena.
Ndio.
Nasubiri saa 10 hapo nione burudani.
Ukapate burudani za mnyama. Hizi upate sehemu nyingine.
Ala?
Kule jana watu wameshinda lakini nashangaa wameanza kulala wenyewe. Ha!
Wameanza kulala vipi tena jamani?
Yaani unaongoza goli lakini unaanza kupoteza muda wewe.
Hivi eh? Hivi kumbe walikuwa wanapoteza muda?
Wewe kuona ndugu yangu?
Woga huu sijui.
Wameingiwa na degedege.
Watu walishikilia bomba kweli kweli.
Wanasema sasa hii ndo Yanga tulikuwa tunasema hivi hivi. Unajua mtoto akipiga mikelele sana we.
Kuna muda atashikwa na usingizi.
Tunakoelekea maji na mafuta yatajitenga.
Yataanza kujitenga. Mimi nasubiri saa 10 mwanangu. Acha niungane na mzee wangu.
Asante sana.